Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ambao si Waislamu na wangependa kujua maana halisi ya maamkuzi tunaotumia kwa mkoana kila wakati, yaani maneno ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, maana halisi ni kwamba amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Nachukua fursa hii kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana tena baada ya muda. Kisha nawashukuru na nyinyi kwa kujumuika nami kila mara tunapojadili mambo yanayohusu jamii kwa jumla. Karibuni kwenye makala mengine, makala yanayozungumzia kuhusu haki, yanayozungumza kuhusu jamii, maslahi yao na mustakabali wao. Lakini mbali na mustakabali, yani future ya jamii, tunazungumza maneno halisi yanayohusu jamii hivi sasa. Kwa muda mrefu nimejadili mambo yanayotaka kuleta uwiano, yanayotaka kuleta umoja baina ya watu na jamii zinazoishi nchini Kenya, hususan wale wanaoishi kwenye mji wa Mombasa na jimbo zima la eneo la Pwani kwa jumla. Nimejaribu kutafuta wahusika, nimejaribu kuzungumza na kuwatumia salamu wahusika kiasi cha kuweza kufika kuomba kama itapatikana fursa niweze kukutana na Rais Daktari William Samoei Ruto ambaye pia ndiye mkuu wa majeshi yote nchini Kenya, lakini mpaka hivi sasa hivi imekuwa ni kama hakuna anayeelewa umuhimu wa kukutana kwetu. Hata hivyo, mimi naelewa na naomba radhi kama nilikuwa nimewakosea kwa namna moja au nyingine. Lakini kutoweza kupata fursa ile kunanisukuma zaidi kwenye kusema yale ambayo nilikuwa nataka kusema kwa namna iliyo wazi, namna ambayo sikupendelea kwanza ifikie hapa, lakini sasa kutokana na mambo ambayo siwezi kuyaepuka inabidi niyazungumzie wazi na nithibitishe kwayo. Nachojaribu kueleza na ambacho nilikuwa nataka kuzungumza na rais moja kwa moja ni kwamba sisi hususan jamii ya Waswahili na Wapwani kwa jumla, na nitaeleza kwa nini nasema Waswahili kwanza alafu nikatia Wapwani kwa jumla. Waswahili kwa sababu ni watu ambao ingawa tuko kwa muda mrefu kuliko Wakenya wengi, ikiwa si wote, tuko kwenye ufuo huu kwa zaidi ya miaka 2000. Lakini kutokana na vitabu vya historia na mafunzo ya historia ya uongo tumefanywa kama sisi ni watu wa kuja. La, sisi tulikuweko kwenye ufuo huu kabla ya Wabantu wengi kuja kutoka maeneo waliotoka, iwapo ni kusini mwa Somalia, kusini mwa nchi ya Sudan ama kusini mwa nchi ya Ethiopia, kiasi cha kama miaka 500 au 600 iliyopita. Ushahidi huko mwingi, kuna ramani zinazoonesha Kenya ilikuwa ni eneo lipi, na mara nyingi nimesema Kenya ni eneo la mkoa wa Kati, kiasi cha kwamba kuna wakati hata kwenye kumbukumbu na nyaraka za utawala wa Waingereza inaeleza wazi kwamba Kenya ilikuwa ni province, ni mkoa. Nyeri, Embu, Meru, Kikuyu, hiyo ndio ilikuwa sehemu ikijulikana kwa jina la Kenya. Kisha kulikuwa na Tana Land, kulikuwa na Ukambani Land, kulikuwa na Juba Land na kulikuwa na Sayyidi Province. Haya tutaoneshana kama ushahidi wa haya tunayosema. Hatimaye eneo lile likaweza kuwa lijumuishwa na sehemu ya kipande kilichokuwa ni Uganda Mashariki. Kwa mujibu wa ramani unayoiona hivi sasa, sehemu hii mbali na kuwa ndio magharibi mwa Kenya baada ya kuwa mashariki mwa Uganda, sehemu hii mwaka 1895 ilikuwa bado ni Uganda, lakini haikuwa peke yake tu. Kwa umuhimu wa wewe kujua, sehemu kama Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya, Vihiga, Kakamega, Busia, Bungoma, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Nakuru, Baringo na hata Lake Turkana au Ziwa Turkana ambao kabla ya hapo ikijulikana kama Lake Rudolph, zilikuwa ni sehemu ya mashariki mwa Uganda ambayo sasa ni magharibi mwa Kenya. Tarehe 10 mwezi wa 7 mwezi wa Julai mwaka 1901 kulikuwa na ombi kutokana na katibu wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza ili kuleta sehemu hizi mbili kuwa karibu zaidi baina ya sehemu hizi walizokuwa wakizijua kwa jina la Protectorate au kwa Kiswahili tunasema himaya, yaani himaya hii ya Uganda iwe itakuwa inaunganishwa na sehemu hii itakayojulikana kuwa Kenya. Agosti tarehe 10 mwaka 1901 ofisi ya mambo ya nchi za nje ya milki ya Uingereza ikakubali kuchukua sehemu ile ya Uganda na ilete kwenye sehemu ambayo walikuwa hawaiti Kenya bali wanaijua kwa jina la East African Protectorate. Na tarehe 8 mwezi wa 11, yani Novemba mwaka 1901, Sir Charles Eliot ambaye ndio alikuwa mkubwa msimamizi kama gavana akawa ataunga mkono kuchukua sehemu ile ya Uganda, ardhi yao, na akawa atakuwa anaileta kuwa pamoja na sehemu nyingine. Mwezi wa 3 tarehe 5 mwaka 1905 ikawa imetimia kazi ile, na ikawa iliyokuwa mkoa wa Uganda Mashariki ikaja ikafanywa ni East African Protectorate, sehemu ambayo baadaye itakuja julikana kwa jina la Kenya. Ikaletwa ikawa ndio Kenya Magharibi. Jamii zilizokuwa zikiishi pale pia leo nitakuthibitishia ili ujue nani waliletwa wakawa ni Wakenya mwaka 1902, nani waliletwa wakawa Wakenya mwaka 1909, na nani waliletwa wakawa Wakenya mwaka 1926. Kisha nitakujulisha kipande cha Kenya kilichokuwa chajulikana kama ni kipande cha mkoa wa Pwani kilivyopawa Mataliani, hivi leo kikawa ni sehemu ya Somalia. Haya nayaeleza kwa sababu yana ushahidi na yanasikitisha sana mtu akiyajua halafu akawa hawezi kukubali au akawa hataki kukubali. Wapwani tumenyanyaswa na tumedhulumiwa kwa muda mrefu. Wapwani tumeuziwa uongo kwa muda mrefu, na wakati wa kusema kweli kama ipasavyo kusemwa umefika. Kweli hii tunaisema si kwa sababu ati kuna mambo ya kujitenga, si kwa sababu kuna mambo ya chuki dhidi ya wengine wasio wapwani, si kwa sababu nyingine yoyote ya kuleta uhasama, chuki, ukabila na kadhalika. La, tunaisema kweli ili asiyejua, kwa sababu tuna faida ya kuwa na shaka. Tuna shaka wengi walio kwenye mamlaka ya utawala hawajui kweli ni ipi. Wengi waliotoka kwenye mkutano wa Lancaster waliporudi walisema uongo sana, na baadhi ya watu waliokuwa wako na wenyeji wa eneo hili pia wakaweza kuwawacha mkono wenyeji, wakaungana na vyama vya utawala, iwapo ni KADU au ni KANU, na wakaweza kwenda kinyume na matakwa ya wenyeji ambao walikuwa wanadai kuweza aidha kuachiwa nchi yao wajitawale wenyewe au wawe wanashauriwa wakati mambo ya utawala yanapokatiwa shauri. Je, ushahidi wa kuthibitisha haya upo? Naam, upo. Hata hivi juzi nilikuwa na ndugu zangu kwenye mkutano wa kusherehekea hafla ya jamii ya Wachangamwe, watu ambao pia wao wamedhulumiwa sana ardhi zao kutokana na Compulsory Land Acquisition Act ambayo tangu mzee hayati Jomo Kenyatta aliweza kuchukua ardhi nyingi ya eneo lile bila ya kulipa malipo yanayostahili kulipwa wenyeji. Kisha hayati Daniel Toroitich arap Moi akaendeleza mambo yale. Hatimaye hayati Emilio Mwai Kibaki akashika mkondo huo huo, na mpaka hivi leo Ardhi nyingi za wapwani zimedhulumiwa, lakini inasikitisha hawana watu wa kuwatetea, si kwa vita, si kwa chuki, si kwa kupiga kifua wala kwa kutukana, la, kwa kuleta ushahidi wa kuaminika ili waweze kuonyesha serikali ushahidi ndio huu, tunadai haki zetu. Na hili linaweza kutokea bila ya kujitenga watu wa pwani. Kinachotakikana watu wa pwani ni kuwako katika meza ya mzunguko ya kukata shauri na kujadili na kukata shauri mambo yanayohusu wapwani kwa jumla, mambo ya ardhi zao, mambo ya dhulma za kihistoria zilizotokea kutoka wakati wa utawala wa sultani hadi wakati wa Kenya iliyoambiwa iko huru, na mpaka hivi leo hakuna anayetaka kuyajadili mambo haya. Weandamana na mimi hivi leo, angalia ushahidi mimi nitatoa, alafu kama hukukuridhisha, tafadhali jisikie huru wewe pia kuzungumza mambo haya, aidha utoe video yako au utoe maoni yako kwenye video hii na uweze kujieleza ipasavyo. Ni haki yako na hakuna anapaswa kukunyima haki hiyo. Mimi naeleza hivi kwa sababu mimi najua dhulma zilizoendelea tangu mkutano wa kuzungumza mustakbal, wa kuzungumza future ya nchi ya Kenya iwapo itapewa uhuru mwaka 1962. Dhulma gani zilipitika na watu wakawa hawajui. Najua na naweza kuthibitisha kuhusu wapwani waliojumuika pamoja wakaenda kinyume na wapwani wenzao kwa sababu ya kuahidiwa mambo fulani ambayo yatakuwa yanakidhia maslahi yao binafsi, na wao wakakubali kwenda kinyume na matakwa ya wapwani wenzao, wakawadhulumu, wakaungana na utawala na wakawa wao ndio watu wa kwanza kuwaendea kinyume na kuwanyanyasa wapwani wenzao. Mfano mzuri wa kuthibitishia haya ninayokuambia, angalia ushahidi ninaokuonesha. Mbali na hayati Ronald Gideon Ngala, hayati Robert Matano, hayati Dawson Mwanyumba, wakiwa ni wawakilishi wa Kilifi, Kwale na Taita Taveta, kuna watu kama Chokwe, kuna watu kama Ahmed Jenebi akiwakilisha Lamu na Tana, ambao waliweza kwenda kinyume na matakwa ya wenyeji, na wao wakasema la, wanataka matakwa ya vyama vyao ya kwenda Kenya moja. Katika ushahidi ambao nakuonesha, wacha nianze na huu wa Digo National Union. Waangalie watu wazima waliokutana na James Robertson ambaye alikuja kwa niaba ya milki ya Uingereza na aliyekuwa sultani wa Zanzibar kuja kutaka kujua maoni ya wenyeji wa eneo hili la mwambao wa pwani. Wanataka eneo lao na wao wenyewe wawe kwenye daraja gani za utawala iwapo Kenya itapewa uhuru na sehemu yao iunganishwe na Kenya. Na haya ndio walioyasema wao, yaangalie mwenyewe. Kisha isitoshe kuwa ni wazee wa Digo National Union tu peke yake, la, wazee wa Kimijikenda wengi pamoja na baadhi ya wazee wa Kiswahili na Wabajuni walikuwa mstari wa mbele kwenye kupinga mwambao wa pwani kuwa na mustakabali mwema, na wakakubali Kenya iwe nchi moja, jambo ambalo halikuwa latakikana wakati ule. Lakini hivi sasa ni muhimu sana wewe kujua ushahidi ulioko baina ya wapwani waliokuwa mstari wa mbele kutaka matakwa yao yatekelezwe kama ipasavyo, na wenzao waliokwenda kinyume na matakwa ya wapwani wengi wakaona la, sisi hatutaki hivyo, tunataka kinyume cha hivyo. Ushahidi upo, na ushahidi huu ukiuona utakubali. Kitu ambacho nitanyenyekea yoyote ambaye atakuwa anataka kupinga haya tunayosema, kwa hisani yako na wewe ukizungumza yako kupinga haya mimi ninayosema, jaribu kutoa ushahidi wako kama ninavyotoa mimi wangu, ili wale wanaofuatilia mambo haya wapate kuelimika na kujua ukweli wa mambo uko wapi. Nimejaribu sana kunyenyekea hata wale ambao ni wawakilishi wa eneo tofauti ya jimbo hili la Pwani, na nikawaomba mara kwa mara kwenye video ambazo mimi nafanya, Na kwenye kipindi ninachofanya kila Jumamosi na Jumapili kupitia Sauti ya Pwani FM, na nikaomba kwamba hata kama hamuniungi mkono, najua ni kawaida kwa binadamu kuwa hivyo, lakini nikawaomba kwa unyenyekevu kwa basi nipingeni ili nijulikane mimi ni muongo. Leo napanua zaidi ombi langu. Naomba kamati husika kwenye bunge, aidha la seneti au bunge la kitaifa, kuweka ile kamati yao wanaoweka kuchunguza masuala haya ya dhulma za kihistoria. Waje hapa wanikutana na mimi, wakipenda tunaweza panga na baadhi ya watu wazima, kina mama, vijana, wasichana ambao wamedhulumiwa, na kuna ushahidi mwingi wa maandishi wa kuonesha naam wamedhulumiwa, lakini wawakilishi wetu kwa sababu ya vyama au mapenzi yao binafsi ya watu maalum ambao ni viongozi wao, wanaona wapuuze mambo haya. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu si haki mambo haya. Tunaomba kamati ya bunge ije ikutane nasi tuweze kujadili na wao mambo haya. Kama wana maswali na wao watuulize, tuwajibu. Wakitaka stakabadhi, wakitaka nyaraka, wakitaka kumbukumbu tuwape, ili wao alafu watafiti aidha humu nchini au waende mpaka Uingereza waulize serikali ya milki ya Uingereza iwapo nyaraka tuliowapa na kumbukumbu ni za kweli au ni za uongo, kisha waweze kujibu. Hili litapelekea kurahisisha sisi watu wa pwani kupewa fursa ya kuja kupiga kura ya maoni, kura ambayo itakata shauri, je, tuweko kwenye meza mzunguko wakati wa utawala ukitawala mambo huku kwetu au tusiweko? Hili ni moja. Pili, je, tuna haki sisi zaidi ya hii tunayopawa au hatuna haki baada ya ardhi yetu na watu wetu kuunganishwa na sehemu iliyokuwa ni koloni, sisi tulipokuwa ni himaya, protectorate? Je, kwa nini iwapo rais atatoka sehemu ilikuwa koloni, kwa nini naibu wake awe hawezi kutoka sehemu iliyokuwa protectorate au kipenda himaya? Nani anaweza kutujibu jambo hili? Tafadhali, ni muhimu sana mutujibu. Kwa nini naibu wa rais tangu uhuru upatikane nchini Kenya hawezi kuwa ni mtu kutoka eneo la pwani? Mlioko kwenye mamlaka ya kutawala nchi ya Kenya, hamujui kwamba haya maeneo mawili, Kenya Colony na Kenya Protectorate, yaliunganishwa pamoja ili kufanya nchi moja ya Kenya? Kama hamujui, je, tukiwaonesha ushahidi wa kuthibitisha hilo, tutakuwa tunafanya makosa au tutakuwa tunafanya jambo la busara? Haya ni mambo tunawaomba nyote wahusika mutafakari kwa makini. Kama ni jambo ambalo unaona hulijui, uliza wajuao, ili uweze kuwa ni mtu unakata shauri na kufanya maamuzi kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, si kwa kupendekeza baadhi ya watu wanaokusifu na kukuonesha kwamba wewe ni bwana mkubwa. La, ni haki ambayo watu wa pwani kutoka Kiunga hadi Lungalunga, kutoka eneo hili la Mombasa la ufuo wa pwani mpaka sehemu za Taita Taveta, tunataka kujulishwa ardhi zetu, kwa nini watu wanatudhulumu. Tunataka kujulishwa kwa nini ajira watoto wetu na watu wetu hawapati, na kwa nini baadhi ya jamii ambazo ziko pwani kwa muda mrefu, kwa mfano Wahindi, Waarabu, Wachina, Magoa, ambao wamechangia jambo kubwa katika uhuru huu wa nchi ya Kenya, Pio Gama Pinto, Sarafina Antao, Albert Castana, kwenye nyanja za siasa na michezo, Makhan Singh. Vipi jamii yao hivi leo inahesabiwa kana kwamba si wa Kenya? Iwapo tunathibitisha na tumethibitisha kwamba kuna Wakenya ambao wako tangu 1902, wengine waliletwa Kenya 1909, wengine waliletwa Kenya 1926. Unambagua vipi mtu ambaye amekupita wewe kwa muda ambao ameishi nchini Kenya na unamfanya yeye si Kenya kana kwamba wewe ni Mkenya zaidi? Je, aliyekuja miaka 500 iliyopita na aliyekuwa hapa miaka 2000 iliyopita, Nani ndio mwenye Kenya? Rais na mkuu wa majeshi ndugu William Samoei Ruto, nimekusikia ukiambia jamii ya Kihindu kwamba nyinyi pia mlikuja miaka 500 iliyopita kutoka Sudan Kusini, lakini kwa mujibu wa ushahidi tulioonesha, mlipokuja mlikuwa ni Waganda. Halikadhalika ndugu Raila Amolo Odinga na wengine wengi, Moody Awori, uko na ndugu yako Aggrey Awori yuko Uganda, Amos Wako uko na ndugu zako Uganda, na nimeonyeshwa shahidi mlikuwa wa Kenya lini. Sasa je, sisi hatutaki kutawala Kenya, lakini tunataka kushauriwa wakati wenye mamlaka nchini Kenya wanatawala eneo letu, wanatawala maslahi yetu. Je, hili ni jambo baya mtu kuomba? Kwa nini hatushauriwi? Kwa nini hatushawishiwi kuhusu mamlaka ya utawala huku kwetu? Kwa nini tunashurutishwa kukubali lolote linaloletwa huku kwetu? Ardhi mutatujibu au la? Madini ya huku kwetu ambapo mtaka kuchimba mutatujibu au la? Ajira watoto wetu watapata lini? Lamu mnajenga poti, sijui Waamu wangapi au Wabajuni wangapi ambao wanapata tenda kule. Shimoni Integrated Development Project, sijui watu wa Kwale, wa Dhuruma, wa Digo na wa Pwani kwa jumla wangapi wanaopanda kandarasi za ujenzi ule. Vipingo Investment Park inakuja sehemu ya Vipingo, ishaanza. Ni wangapi katika watu wa eneo lile wanapata ajira au kandarasi za kuleta vifaa vya ujenzi kwenye eneo lile? Haya ni masuala yanataka jawabu tu kwa mtu mwenye busara na hekima na mwenye mapenzi na watu wa eneo la Pwani. Kama ni makosa, tunaomba msamaha mapema, lakini sisi tunaamini si fadhila, hii ni haki yetu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.